Upande wa muamala hapa.
Ndio.
Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anajua anamfanya kazi, kwanza ni ndugu yake.
Naam.
Kwa hiyo kile ambacho unakula wewe lazima umlishe.
Ndio.
Watu wengi unakuta, subhanallah, Mungu atuepushie, kwamba chakula anachokula yeye na anachokula mfanyakazi ni tofauti.
Amin. Tofauti.
Kwa sababu gani? Anasema la, mimi huyu siko, hayuko sawa na mie, na huyu ndio anayempikia.
Na huyu ndo anayempikia. Subhanallah.
Kwa nini huyu bwana ni mfanyakazi, huyu halingani na mie?
Subhanallah taala.
Watu wanaingia katika makosa. Na mvishe kile ambacho unachovaa, na haina ulazima katika kuvaa kwamba mimi nikivaa kanzu na yavae kanzu. La, hapa Mtume anachokusudia ni kwamba mvishe kile ambacho kitakuwa ni kizuri kwake yeye, yeye mwenyewe nafsi yake itaridhia na kufurahi.
Kizuri kwake kitamsitiri. Ndio.
Kwa hiyo katika haya mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunapata faida kubwa sana.
Alayhi salatu wasalam.
Ni kwa sababu gani? Katika kuyatekeleza haya tunapata kwanza, mfanyakazi anakuwa muaminifu katika kazi yake.
Kweli kabisa, ndio umempelekea kuwa hivyo.
Naam, al-amana, kwa sababu ikikosekana amana katika kazi, na ndio maana unakuta kazi zinakuwa mbovu na watu kisha wanaanza kulalamika.
Allahu akbar.
Pili, as-sidq, mtu anakuwa ni mkweli.
Kweli.
Ikiwa kama mimi huyu bosi wangu ama huyu ambaye ananimiliki sasa hivi ameamua kunifanyia yale mambo mazuri na kunifanyia upole na kunifanya kama mimi ndugu yake, kwa nini mimi nisiwe mkweli katika kazi yake?
Allah, utampelekee awe lazima awe kama unavyomfanyia.
Naam, sahih.
Yuamiluka bilmathal. Naam.
Na kitu kingine baada al-amana wasidq, al-ikhlasu fil amal,
Allahu akbar.
kwamba yule mfanyakazi anakuwa anafanya kazi yake bil ikhlas, kutarajia malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kisha kutaka ujira ule wake.
Ndio. Tulipokuwa tunaandaa kipindi.